Uaminifu siku zote una nguvu ya kufungua milango ya mafanikio katika maisha ya mtu. Uaminifu ni ufunguo wa kufungua mafanikio, lakini pia uaminifu ni nyenzo au ni kitu ambacho kinaweza kutumika kutunzia baraka za Mungu katika maisha ya mtu. Na ndio maana uaminifu ni kitu cha muhimu kwenye maisha ya mtu yeyote yule ili apate kufanikiwa. Uaminifu ni jambo la muhimu kwenye maisha yetu. Lakini pia unajua Mungu anatamani kila siku au anatamani wakati wote tuwe ni watu ambao tunafanya kila jambo kwa uaminifu, yani kwa hofu ya Mungu, lakini pia kwa moyo kamili, yani kwa moyo wote. Kwa wakati wako unasoma kitabu Mambo ya Nyakati wa pili 19:9 utajifunza kitu kinachokizungumza wakati huu. Lakini tuwe waaminifu katika kila jambo lililo dogo. Unajua kipimo siku zote cha mtu mwaminifu anapimwa kwa vitu vidogo. Yaani uaminifu unapimwa kwa kitu kidogo, sio kitu kikubwa. Mwaminifu katika kitu kikubwa anaanza kwa mwaminifu kwenye vitu vidogo. Kwa hiyo utakupima kwenye vitu vikubwa kupitia vitu vidogo vidogo ambavyo unakuwa mwaminifu. Kwa hiyo mwaminifu katika kidogo atakuwa mwaminifu pia katika kikubwa. Usipothamini kidogo huwezi kupata kikubwa, na ndio maana ni muhimu sana kuthamini kidogo na kuwa mwaminifu kwenye kile kidogo, ili kwamba uwe mwaminifu katika kikubwa au ili upate kikubwa zaidi, na ndio maana ni muhimu sana. Lakini na upande mwingine nikasema kwamba uaminifu unapimwa sio kwa mambo makubwa, unapimwa kwa mambo madogo, na ndio maana ni muhimu sana kuwa mwaminifu siku zote za maisha yetu. Unajua uaminifu ni ile hali ya kufanya jambo lolote kwa usahihi, kwa wakati sahihi, watu sahihi, mahali sahihi na vitu sahihi. Uaminifu unazingatiwa na hiyo vitu vitano, yaani watu, kitu chenyewe kinachofanyika kifanyike kwa usahihi, mahali sahihi, lakini pia vitu vyenyewe viwe sahihi na mtu sahihi. Ni muhimu sana vitu hivyo kuvizingatia. Kama hutakuwa mwaminifu katika jambo mojawapo, yani muda wenyewe ukawa haufanyi jambo hilo kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi, basi neno uaminifu wako unakuwa hauko nalo na huwezi kufanikiwa. Unajua kila mtu atamani kuwa na mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye anafanya kila jambo kwa wakati sahihi, kwa usahihi na watu sahihi, watu ambao walitakiwa kufanyiwa kitu wafanyiwe, au kwa wale watu ambao ulipaswa kufanya nao ufanye nao hao hao. Yaani kwenye maisha haya ya duniani dunia inataka watu waaminifu, lakini hata Mungu pia anataka watu waaminifu. Unajua uaminifu ni hazina ya duniani, lakini pia hata mbinguni. Ni muhimu sana kwa mwaminifu kwenye maisha haya yote hapa duniani. Na ndio maana ni muhimu sana kwa sababu ni sehemu kubwa katika maisha tunafeli kwa sababu hatuna uaminifu. Uaminifu ndio kibali chenyewe. Yaani mtu anapokuwa mwaminifu anafungua kibali kwenye maisha yake. Nimesema awali kwamba uaminifu ni ufunguo, lakini uaminifu pia ni kifaa cha kutunzia baraka za Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo jambo la muhimu sana kuwa mwaminifu. Unajua ni rahisi sana kwenye haya maisha kuharibu uaminifu kwa mtu au kuondoa imani kwa mtu juu yako kuliko kutengeneza uaminifu kwa mtu. Kwa hiyo lazima tuwe makini na hilo jambo. Uaminifu kuharibu kwa watu au ndugu au jamaa ni kazi nyepesi. Kuharibu ni kazi nyepesi, ila kutengeneza inahitajika jitihada au kupambana kweli kweli. Na ndio maana lazima uwe makini sana usije ukaondoa uaminifu. Fanya kila jambo kwa usahihi, yani kwa wakati sahihi, watu sahihi, mahali sahihi na vitu sahihi. Ni muhimu sana mpendwa wa Mungu. Lakini kwa hiyo imani inajengwa na historia ya mtu. Yaani imani inajengwa na historia ya mtu. Yaani siku zote ile historia inapokuwa njema, hadi wale watu wanakuwa wanakuamini. Yaani kuaminika ni katika sehemu ambazo Ameonekana kuwa ni mkweli. Unajua mtu anaweza kukuamini, ameshakuona wewe ni mkweli katika mambo kadha wa kadha, ameshakuamini. Akishaanza kukuamini tayari akajua wewe ni mwaminifu, atakushirikisha mambo yake hata ambayo wakati mwingine hakupaswa kukuambia, atakwambia kwa sababu ameshakuamini, kwa sababu amekuona wewe ni mkweli. Unajua wakati mwingine heri watu wakuchukie kwa sababu ya kuwa mkweli kuliko kutafuta kupendwa kwa kufanya jambo ambalo sio la kweli. Heri uchukiwe ukiwa mwaminifu kuliko kupendwa na watu kwa kuwa muongo, kwa sababu uongo siku zote hauwezi kudumu, ila ukweli unadumu. Japo wakati mwingine uongo unaweza ukaufunika ukweli, lakini ukweli ukiibuka, uongo haunaga nafasi tena, na ukweli unadumu milele, lakini uongo hauna maisha marefu. Uongo una muda mfupi tu, unakuwa ume expire. Ukisha expire tu, ukweli ukishafumuka, basi ndio basi tena. Kama ni aibu, fedhea vinakuwa ni sehemu ya maisha yako. Ndio maana ni muhimu sana kuwa mtu mkweli kabisa, na Mungu anapendezewa na mtu mkweli. Unafungua baraka kwenye maisha yako, unakuwa mtu wa mafanikio. Kwa hiyo uaminifu ni sehemu ya mafanikio kwenye maisha yetu. Lazima tujitahidi kuwa waaminifu ili Mungu apate kututakabali kwenye kazi za mikono yetu, atutakabali kwenye vyanzo vya uchumi wetu, atutakabali kwenye kila sehemu. Na unajua ukifanya jambo kwa uaminifu huwezi kuwa mtu mwenye wasiwasi au mashaka, kwa sababu na imani kwamba mimi njia zangu ziko sahihi na Mungu atanibariki. Unajua Mungu anaweka mkono wake wa ushindi anapoona yule mtu ni mwaminifu ili apate kufanikiwa kwenye maisha ya kila siku, hata katika maisha ya mahusiano kati ya watu na watu, lakini pia hata katika biashara, kazi mbalimbali zinataka watu waaminifu. Waaminifu. Watu waaminifu siku zote waga wanapendwa na watu wakati mwingine, japo kwanza akachukiwa, lakini mwisho wa siku atapendwa tu. Lakini ukipendwa kwa sababu ya uongo utapendwa kwa wakati tu, lakini baadaye ile hali unakuwa hauko nayo tena, na wale watakutenga, watakuchukia na vitu kama vile pale. Na imani ya kwamba unanielewa vizuri. Kwa hiyo uaminifu unajengwa na mambo yafuatayo. Uaminifu unajengwa na mambo yafuatayo. Ni kuwa mkweli katika kila jambo. Nimesema awali kwamba uaminifu unajengwa na mambo yafuatayo. Kwa jambo la kwanza nimesema ni kuwa mkweli katika mambo yote. Unapokuwa mkweli siku zote kila mtu atakuamini. Akisha kuamini atakushirikisha mambo yake na ni rahisi kufanikiwa pia. Ndio unaona kibali cha Mungu kinakuwa kiko na wewe siku zote za maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kuwa mwaminifu. Lakini pia ni kuishi maisha matakatifu ambayo Mungu anapendezewa nayo. Maisha, uwe ni mtu mcha Mungu, uwe mtu mwenye hofu na Mungu. Usipende kushiriki vitu vya udhalimu. Vitu vya udhalimu siku zote waga vina aibu. Mwisho wa kufanya vitu vya udhalimu au kufanya vitu ambavyo sio kwa uaminifu, waga mwisho wake ni mbaya. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa mtu mwaminifu katika maisha yako, tafadhali. Lakini pia unajua usemi wako mpendwa, jitahidi kwamba uendane na matendo. Unalolisema liendane na matendo, na Mungu anapendezewa kwamba unalolisema liendane na matendo. Yaani matendo yako yasadifu kile unachokizungumza au kile ambacho kiko moyoni. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa mtu ambaye usiwe mtu mnafiki, yani uwe mtu ambaye wewe ni halisia. Unajua kila kitu ukifanya kwa usahihi hautadhulumu mtu. Kama ni yani vitu ni sahihi, yani kila kitu ni kwa usahihi. Wewe unaweza kudadavua mwenyewe vile vipengele vya kusema kuambia mara ya kwanza. Unajua ukifanya kila jambo kwa udhalimu, tegemea utavuna udhalimu wako. Ukifanya kwa moyo, siku zote utaona matunda yake ni ya baraka na ya ushindi kabisa kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kama ni mtumishi lazima ujilinde, uwe mtoaji yaani kama ni utoaji, toa kwa uaminifu. Kama ni mtumishi, linda muda, fanya kila jambo kwa usahihi au kwa uaminifu kwenye muda, usemi wako, uwe mtu ambaye ni mwaminifu. Umeona? Shahidi mwaminifu hatasema uongo kwa muda wako. Utasoma kitabu kile cha Mithali 14:15. Tafadhali mtu wa Mungu jitahidi sana ili kwamba Mungu akuwezeshe uwe mtu mwema. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka. Kwa hiyo mtu mwaminifu siku zote anakuwa ni mtu mwenye baraka siku zote katika maisha yake.